Oh yes, tukiwa uwanja wa Taifa kwenye dimba la National Stadium leo kunapiga kipute cha mechi ya Simba na Ruvu Shooting. Ukumbuka kwamba ni mechi ya mwanzo kabisa kucheza katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja huu baada ya janga kubwa sana kutokea la ugonjwa la corona. Kwa hiyo kama leo ndio ligi inakuwa inarudi upya na game inakuwa inapigwa hapa maeneo katika uwanja huu wa Taifa. Imekuwa ni nafasi nyingine kwamba mechi watu walikumbuka kwamba ligi ilisimama kwa muda mrefu sana kutokana na janga kubwa kabisa ambalo lilikuwa limeukumba ulimwengu, na kwa mbinu ambazo zimefanywa na serikali na mambo yote ambayo yamefanyika na serikali kuweza kuzuia na kutoa maagizo mengi sana kurudi upya. Na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ndio mtu ambaye alitangaza ligi siku hii ya leo kuweza kurudi, na game inapigwa hapa muda huu ikiwa kipute kinatandikwa hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitaendelea na kuna vitu vingi ambavyo tutakuletea, tutakupa update nyingi ambazo zinaendelea hapa uwanjani. Ukumbuke kwamba leo ni Simba na Ruvu Shooting, lakini wapinzani wa Simba Yanga jana waliweza kukipiga kipute pale Shinyanga na Mwadui, na Yanga kuweza kuibuka kwa ushindi wa bao 1-0 ambalo lilipigwa pale katika uwanja wa Shinyanga. Sasa ni nafasi nyingine Simba Sports ikiwa ndio anaongoza ligi katika msimamo wa VPL ndio unakipiga hapa kipute, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimeelezwa kuzingatiwa, ya kwamba kwanza kuna sheria zile ambazo zimewekwa watu kukaa mbali zaidi ya mita 1 ili mradi kujikinga na huu ugonjwa, kwa sababu inasemekana kwamba huu ugonjwa bado upo. Kwa hiyo watu kukaa mbali kujikinga mita 1 mashabiki, kwa hiyo ni jambo ambalo linasisitizwa sana, lakini pia kuzingatia vitu vyote ambavyo vile vimetolewa na serikali. Wapo mashabiki wengi sana ambao wamejitokeza hapa uwanjani kushuhudia mechi hii, lakini unaweza ukaangalia, japokuwa watu wameruhusiwa kuingia kwenye gemu ya Simba na Ruvu Shooting, lakini pia mashabiki wameonekana mwitikio umekuwa mchache sana, kama unavyoona mazingira haya hapa. Labda pengine watu bado wana hofu ya ile ugonjwa wa corona vile ambavyo ipo, ama kuna kitu gani ambacho watu wanacho kuhusiana na uwanja huu wa leo, kama unavyoona mazingira haya hapa, ikiwa ni timu kubwa sana Simba ambayo inakipiga, lakini mazingira yanaonekana bado bado kabisa. Sasa sisi tunapita kwa mashabiki ili mradi kuweza kujua update mbalimbali, wao wamepokeaje ujio wa ligi kwa mara nyingine tena. Okay, niko na mashabiki wa timu ya Simba ambao watazungumzia hili swala la mechi hii ya leo ambayo inaenda kupigwa hapa kipute katika dimba la Benjamin William Mkapa. Bro, inakuwaje?
Fresh, mambo na magani?
Poa kama kawaida.
Fresh kabisa, leta habari.
Fresh, mambo vipi?
Mia mia.
Naona umetupia uzi wako wa Simba mapema tu.
Yes, unajua nawakilisha toka mwaka 2017 2018 mabingwa, hakuna mwingine zaidi ya Simba Sports Tanzania hapa. Au hilo mlisahau?
Ya hatari sana. Ya bro, kwanza tunajulikana kama nani hapa?
Hapa mimi Taifa hapa mimi ni mwenyekiti wa waendesha pikipiki uwanja wa Taifa hapa wote wote wote.
Yeah.
Nimesimama sehemu mbili, pikipiki, jezi na husika.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo wauza jezi wa hapa Taifa na bodaboda wa hapa Taifa, wewe ndio mwenyekiti wao.
Yeah.
Yeah. E bana, ni mechi ambayo ligi inaenda kuanza leo, ni baada ya muda mrefu sana kusimama kwa ligi. Unaweza ukazungumziaje kwanza urudiji wa ligi kuu Tanzania bara?
Hilo halina kupepesa macho hilo. Juu ya kurudi kwa ligi.
Yeah.
Kurudi kwa ligi nadhani Watanzania wote kwa sababu wanapenda burudani.
Yeah.
Kurudi kwa ligi kila mtu amefurahia.
Yeah.
Hiyo nadhani hata wewe nikikuuliza sasa umefurahia kwa sababu urudi wa ligi, kazi zinaendelea na mambo mengine yanaenda kwa ajili ya ligi kuu.
Yeah. Yeah, ndio.
Yeah.
Yeah. Unahisi labda ile vibe ambayo ilikuwepo kipindi ligi inasimama na hii ambayo inaenda kuingia itakuwa sawa na ile ya kipindi kile?
Itakuwa tofauti. Ya sasa hivi itakuwa ipo juu kidogo kwa sababu mwanzo watu walikuwa tayari washabaki na matokeo yao wanalegalega. Ila sasa hivi tunaanza na moja pamoja, yupo mtu aliyosimama juu, ina maana sio mwingine Simba Sports, lakini hawa wa chini hawa wanagombania nafasi ya pili na ya tatu, angalia nani atasimama.
Ndio.
Yeah.
Jana mpinzani wenu Yanga Sports aliweza kushinda bao 1-0 pale Shinyanga. Kwa upande wenu mashabiki wa Simba mmeipokeaje kwanza ushindi ambao umeupata Yanga pale Shinyanga?
Ukizungumzia ushindi tumeupokea, si amepata. Yeah. Yani kifupi amepata, tumeupokea kwa sababu amepata.
Ndio.
Ila ukizungumzia katika pitch pale sisemi sana, waliona wameona. Sababu kupata tu matokeo.
Alipotea.
Ndio hilo ndio lilokuwepo kwa sababu tukapata matokeo basi ndio kubwa zaidi.
Yeah.
Lakini katika pitch amepotea.
Na kuhusu kwenye kutazama ubingwa wa mwaka huu, kumbuka kwamba mara mbili mfululizo Simba ameibuka bingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Yeah.
Mwaka huu mashabiki wa Simba mna mategemeo yoyote kwamba Simba anaweza akaibuka tena na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Juu ya hilo ni watoe wasiwasi kwanza.
Yeah.
2019, 2020, 2020, 2021. Nafasi kubwa Simba Sports waliobakia watasubiri sana.
Yeah. Watu wanasema kwamba sasa hivi nguvu ya Simba itaenda kuwa ndogo hivi kutokana na kama gonjwa hili la corona limewafanya timu kubwa kama hizi kubwa kubwa kama zi calm down, kwa sababu ziliwekeza nguvu kubwa sana kipindi kilichoisha. Wewe unahisi kuna ukweli wowote ambavyo unasemekana?
Juu ya hilo halina ukweli kwa sababu wenyewe wanasema anayejua anajua.
Yeah.
Wewe hapo ulipo ukiwa unaweza kuendesha basikeli hata baada ya miaka 30 ukipewa basikeli utaendesha.
Yeah. Kwa hiyo leo mnakutana na ndugu yenu ambaye mara nyingi sana huwa anaongelea sana anapokutana na Simba, huwa anaongea vitu vingi sana, Masau Bwire.
Yeah, anayejua anajua.
Wewe kwa upande wenu Masau Bwire mnamwambiaje kwenye game hii ambayo inapigwa muda huu?
Mwenyewe Masau Simba Sports anayejua, ila kwa sababu kazi yake kuongea, anaongea.
Yeah.
Lakini Simba Sports anajua vizuri.
Yeah.
Ukimuuliza kiundani juu ya Simba Sports atakwambia yeye wale watu wa moto.
Yeah.
Ila kwa sababu yeye jukumu lake kuongea, ataongea.
Yeah. Yeah. Anasema kwamba anakuja kuipapasa Simba mpapaso noto.
Aombe Mungu, aombe Mungu juu ya hilo, lakini yani nafsi yake mwenyewe anajua kabisa ninachokifanya hapa kwa sababu ya mashabiki wangu wapate kunisikia.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini anajua kabisa ile inageuka nje ndani, yeye atapapasa, atapapaswa yeye sasa nje ndani inageuka.
Yeah. Kwa hiyo leo tunaahidi klabu ya Simba Sports tunamchapa Ruvu Shooting mabao mangapi hapa?
Yeah. Kikawaida kabisa Simba Sports hawana historia ya kufunga goli moja.
Yeah.
Nadhani wewe mwenyewe unajua mawili kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ahakikishe kabisa atafungwa kuanzia mbili kuendelea, sio goli moja.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Bwana hatari sana mfuataji wa Top Level Tz, yani kwamba shabiki wa Simba ambaye ni mwenyekiti wa bodaboda uwanja wa Taifa, lakini pia ni mwenyekiti wa wauza jezi wote hapa uwanja wa Taifa, anafunguka vile anavyoiona timu yake ya Simba. Ni shabiki wa Simba bro.
Yeah.
Asante sana kwa simu yako.
Pamoja sana.
Poa poa. Bro, inakuwaje?
Bwana safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, kwanza kwa majina.
Jina naitwa Selemani Ramadhani Rajabu Ikola.
Yeah. Nimekuona hapa maeneo hapo ukiwa umepanga jezi nyingi sana za Simba, Yanga na timu nyingi mbalimbali. Kwanza kwa kipindi hiki chote ambacho ligi ilikuwa imesimama, biashara ya jezi hapa uwanja wa Taifa ilikuwaje?
Ligi ilivyokuwa imesimama na biashara zilikuwa wastani zimesimama vile vile, biashara ilikuwa ngumu kutokana na ugonjwa wa corona vile ilivyofikia na ile corona, basi kila mtu alikuwa hatoki, akizunguka mazingira ya nyumbani, basi ina maana kila mtu alikuwa na hela yake mwenyewe atategemea tu katika masuala ya kula kula, ina maana sio kununua biashara tena.
Yeah, kwa hiyo ulikuwa hauji hapa kufanya biashara.
Hapa kiukweli mimi nilikuwa siji.
Yeah. Kwa hiyo mishe zetu tulikuwa tunazifanyia wapi?
Michezo yangu nilikuwa nazungukia kule kule maeneo ya nyumbani kwetu, maeneo ya Kijitonyama kule.
Na jezi.
Kwa hiyo na jezi kule kule nilikuwa.
Yeah. Kwa hiyo ina maana kwamba ligi huwa inaposimama kuwa kuna vitu vingi sana, majanga mengi ambayo yanakuwa yanatokea, kwa sababu pia mnakuwa watu kama ambao wanafanya biashara za jezi wanakosa kipato.
Kusema kweli tunakosa kipato kwa sababu kutokana ligi kama ikisimama hivi, ukija uwanjani hapa asilimia nyingi unakuta unashinda tu hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa jezi angalau moja au mbili au usiuze kabisa, ina maana unashinda hapa kutumia hela yako mwenyewe mfukoni.
Yeah.
Bora kama ungekaa mazingira ya nyumbani kule, unakuwa ile hela yako unatumia katika mazingira kule nyumbani na shughuli zako nyingine mwenyewe ndogo ndogo kwa zinaenda.
Yeah. Yeah. Kipute kinapigwa hapa katika dimba la Taifa, Simba na Ruvu Shooting. Kwa upande wako naona umepiga jezi ya Simba na imekupendeza kweli kweli. Unaweza ukaongeleaje hichi kitu kwa ufupi katika game hii ambayo inaenda kupigwa muda sasa hivi?
Au kwa upande wa Simba kama Simba tunashinda asilimia, yani katika asilimia 100 kuna asilimia 99 kasoro asilimia 1. Ina maana kwa sababu Simba kama Simba ipo katika mbioni ya kuchukua ubingwa, bado mechi zake karibia kama 4 au 5 hivi za kutangaza ubingwa. Ina maana mashabiki kuanzia leo wanajitokeza kwa wingi. Ina maana tukishinda game ya leo, ina maana game zilizobaki huko kwetu sisi ni simple simple. Japo Ruvu wanajifanya wana wagumu wagumu kidogo, wanakazia sana wenzetu upande wa pili Yanga, lakini kwa sasa sisi Simba tuna kikosi kipana, tunawafunga vizuri kuanzia goli 3 na kuendelea mbele.
Yeah. Yeah. Wewe haumuogopi Masau Bwire kwa maneno yake yale ambayo ya tambo sana ambayo anaongea kwenye media mbalimbali?
Yule mimi siwezi kumuogopa kwa sababu unakuta pale anazungumza pale anapo timu inaposhinda, na maana pale anapojua kabisa kuwa mimi naenda kukutana na mnyama Simba, kwa mwenyewe anaongea ili mradi anaongea kihofu kabisa, anajua kabisa huku ninakwenda mimi kweli msitu naenda kuingia, msitu ni mkubwa sana, naenda kupotea.
Yeah. Yeah. Moja kati ya kitu ambacho kimefanywa na serikali ni kuiruhusu ligi ichezwe, ikiwa kwa muda mrefu sana ilikuwa imesimama, na kuna baadhi ya nchi ambazo mpaka sasa hivi wako lockdown, hawajafunguliwa katika mambo mbalimbali. Kwanza unaweza kuongelea kitu gani kwa serikali yetu ya awamu ya 5 baada ya kuonekana kulidhibiti gonjwa la corona? Sasa hivi tunaona vitu vingi vinarudi, vyuo vimefunguliwa, tunaona ligi kama inafunguliwa na kuna mategemeo mengine ambayo yanasemekana kama shule nazo kufunguliwa. Kwa upande wako unaweza ukaongea kitu gani kwa awamu hii ya 5 ya Rais John Pombe Joseph Magufuli?
Kwa awamu hii ya awamu ya 5 hii Nasema kusema kweli serikali imejitahidi kwanza kudhibiti masuala ya ugonjwa wetu wa corona. Ilikuwa maagizo tugeea tunawe mikono kwa sabuni, tuchukue barakoa, tupate sanitizer za kupaka paka. Kidogo kwa upande wetu Tanzania tunashukuru Mwenyezi Mungu ugonjwa halijaendelea sana. Mpaka sasa hivi tunaweza tukasema ugonjwa kwa kweli japo kuwa upo lakini unapungua tena. Hauna kasi sana kama vile mwanzo. Tunashukuru kwa serikali kufungua michezo na kufungua mashule ili mradi watoto waendelee kwenda kusoma na ambao walikuwa elimu zao za juu wanaendelea elimu zao za juu. Michezo kama hivi tunafurahia na biashara zetu nyingine kuwa zinaendelea, tunashukuru Mungu kwa hilo.
Yeah, kwa mambo yanaenda fresh.
Kwa kweli mambo yanaenda fresh.
Yeah, leo sasa tunaahidi tunampiga ngapi Ruvu Shooting?
Ruvu Shooting tunampiga goli 3-0 kama kile kipigo alipigwa Yanga hapa na KMC.
Yeah. Kitu ambacho kimetokea siku ya jana baada ya mechi ya kwanza ya ligi ambayo imechezwa Yanga pale Shinyanga ni kwamba Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini pale Shinyanga. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje hili swala la mpinzani wenu kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 pale Shinyanga?
Kwa ushinda yule mpinzani wetu, sisi atakaposhinda sisi ina maana bado vile vile, ina maana mechi zake zote akishinda, sisi mechi zetu zote zikishinda bado yule pale anakuwa mshindi wa tatu, yani hata Azam bado hawezi kumfikia. Ina maana si Simba kama kawaida tunasonga mbele, tunamalizia tu nani mechi zetu karibia 4, tuanze tutangaze ubingwa. Ubingwa huu msimu tunaweza tukatangaza mikoani. Nilikuwa naomba mashabiki wengi wajitokeze kuanzia leo na kuisupport timu yetu popote takapoenda, sisi tuelekee huko huko.
Ya, bwana hatari sana bro. Bwana nilikuwa na brother ambaye yuko maeneo hapa ya uwanja wa Taifa ambaye kazi yake ni kuuza jezi, yuko na jezi za Simba, jezi za Yanga, ndio business yake ambayo anapiga. Mmoja kati ya watu ambao nao pia wapo na pia ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo bro, asante sana kwa timu yako.
Sawa, nashukuru sana.
Poa poa. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, bado tunadili na mashabiki wengi sana. Twende kwa shabiki mwingine.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Mohamed Kiene, ni mdau wa michezo.
Yeah. Yeah.
Mimi nasema kurudi kwa ligi nimefurahia sana kwa sababu tulikuwa kama tupo kifungoni, tulikuwa hatuoni michezo, hatuoni nini, lakini sasa hivi ligi imerudi.
Yeah. Yeah.
Ni safi upande wangu, nafurahia vizuri sana.
Yeah. Ni nafasi ambayo mechi imerudi, lakini pia inaonekana kwa nguvu kubwa ambayo serikali imeitumia katika kuhakikisha hili gonjwa ambalo lilikuwa likitesa ulimwengu kama kulifanyia kazi na sasa hivi kuonekana kupotea kwa sasa hivi. Wewe kwa upande wako unaweza ukazungumza kitu gani kwa serikali ya awamu ya 5?
Mimi naona serikali ya awamu ya tano imefanya vizuri kwa sababu kwanza tulichukua tahadhari kabla ugonjwa haujaenea na kile ndo ambacho kimetusaidia.
Yeah. Yeah. Game imeanza jana, tumemuona Yanga ameibuka kwa ushindi wa goli 1-0 pale Shinyanga. Na leo tunamuona Simba anacheza na Ruvu Shooting hapa. Kitu gani ambacho unakiona kwenye ligi hii baada ya kurudi kwa awamu ya pili?
Kwa mechi ambazo zimeanza kuanzia kwamba Yanga jana ilivyocheza mpaka na timu nyingine, naona ligi imerudi kwa kasi.
Yeah.
Sielewi leo itakuwaje.
Yeah. Yeah. Unahisi ile nguvu ambayo kipindi kile ligi ilivyosimama na hii nguvu ambayo imerudi tena kwa awamu nyingine, unahisi itakuwa ile ile ama itakuwa sasa hivi itakuwa kama imeshuka kidogo hivi baada ya watu kama kukosa ile nguvu sana ya kitu ambacho baada ya kitu ambacho kilitokea hapa katikati?
Ngoja tuangalie kwa sababu ligi ndio imeanza. Tutaangalia timu ambazo zina nguvu ya kuendeleza itaendelea, na kama timu tutaona kwa sababu ligi inaendelea tutaona.
Yeah. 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 Unahisi kabisa timu gani ambayo inaweza ikaibuka na ubingwa mwaka huu?
Kwa mlolongo jinsi unavyoonekana Simba anaweza akachukua kombe.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo Simba Sports anaweza kuibuka na ubingwa mwaka huu.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa Simba Sports?
Mimi ni shabiki wa Yanga, lakini lazima nizungumze ukweli kama mdau wa mchezo.
Yeah. Yeah.
Sitaki ushabiki.
Yeah.
Naona kabisa kwamba Simba mwaka huu lazima itachukua ubingwa.
Na. Kwa nini umeipoint moja kwa moja Simba ikiwa kuna timu ambazo ziko nyuma, Azam na Yanga pia nazo zinapambana ili mradi kuhakikisha zinaweza kuibuka na ubingwa, ikiwa bado mechi ambazo zinaonekana bado zipo mechi nyingi nyingi tu? Kwa nini umezungumzia Simba ina nafasi kubwa sana ya kuibuka na ubingwa?
Simba mpaka sasa hivi pointi alizokuwa nazo, yani anahitaji tu kama pointi 10 au 12 ili ajihakikishie ubingwa.
No.
Kwa hiyo ana uwezo wa kupambana akashinda mechi 3 au 4 akawa amemaliza mchezo. Kwa hiyo hao wengine watakuwa tu wanagombea nafasi ya pili, nafasi ya tatu, lakini sidhani kama Simba anaweza kupoteza michezo mitatu. Haiwezekani.
Yeah. Bwana bro, bado niko uwanja wa Taifa nikiwa na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza hapa katika dimba la National Stadium katika gemu ya Ruvu Shooting na Simba. Bwana Masaubile leo ni mtu ambaye anakuja kukutana na Simba, lakini Masaubile watu wamemzoea kwamba anakuwa na maneno maneno mengi sana anapokutana na Simba na Yanga. Kwa upande wako unahisi Masaubile leo ana kitu gani ambacho atakiongea baada ya game kuisha?
Masau Bwire yeye huwa anaongea, lakini timu yake sidhani kama inakuwa inafaa vizuri sana.
Yeah. Lakini sinasikia kama Yanga wanamnyemelea hivi Masaubile ili mradi wamuingize kwenye usemaji wa klabu ya soka Yanga.
Asije, anaweza akapigwa na mashabiki kwa sababu anaongea sana alafu timu inakuwa inafanya ovyo.
Kwa hiyo Masau Bwire asije Yanga.
Asije Yanga. Abaki tu kule kule.
Ataharibu kazi.
Ataharibu kazi Masau Bwire, asije Yanga.
Sasa kama inatokea uongozi wa Yanga wakimsogeza karibu Masau Bwire, wewe kama shabiki kitu gani ambacho utajisikia?
Kama yeye mwenyewe Masau Bwire anajitambua kwa timu hizi za Simba na Yanga. Yaani itakiwa tu asije kuwa msemaji kwa sababu Masau Bwire, Simba na Yanga wanapenda unavyoongea ndivyo inatakiwa itekelezwe, lakini kama unaongea alafu matekelezo madogo wanaweza wakakufuata nyumbani kwako usiku hata kwa mawe.
Na ukiachana na game ambayo inapigwa hapa ni kwamba timu yenu katika mechi za kujifunza kujipima nguvu hapa ni kwamba wanaweza kupigwa mabao 3-0 na KMC. Lakini jana wameibuka na bao 1-0. Nguvu ya kikosi chenu kama shabiki wa timu ya Yanga unaweza ukaiongeleaje hapa?
Kwa sasa hivi bwana, kwa Yanga sasa hivi Yanga bado haina nguvu kubwa sana kwa sababu hata mechi waliocheza jana tumeona wamepata tu matokeo lakini hawakutumia nguvu zaidi.
Bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ, bado niko uwanja wa Taifa nikiwa na mashabiki ambao wanaizungumzia hizi game ambazo zimeanza baada ya janga kubwa la corona kupita. Tumeona mechi zimerudi na mashabiki kama hivyo wamejitokeza katika dimba la Taifa bado kushuhudia mechi ya Ruvu Shooting na Simba ambayo inapigwa hapa.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ.